Bibi, Sandra ni mpole sana. Sijui amerithi kwa nani.
Kweli Sandra ni mpole, amerithi kwa mama yake.
Maana Winnie ni mchangamfu.
Warembo wangu mmependeza.
Samahani kwa kukuweka John.
Usijali. Naona kwa sasa una furaha. Hivyo inapasa twende nyumbani sasa.
Winnie, kaniletea mizigo yangu.
Jamani, si mlale leo tu.
Hapana bibi. Siku nyingine tukija tutalala.
Basi bibi, siku moja moja na wewe uje kutembelee.
Yaani hilo ndo wazo langu. Nitakaa siku mbili tatu nitakuja.
Basi bibi, si ngoja tukuache.
Sawa.
Sawa bibi. Acha sisi tuwaache.
Bye bibi.
Aya mjukuu wangu, mwende salama eh? Aya.
Haya bibi, kwaherini.
Aya, mwende salama.
Bye Winnie.
Wamependezana. We nawe roho mbaya tu ndio lokuja liangalie vile. Lione.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nsipokuona ta dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again. Ah, ah.
Leo nimechoka sana. Lakini nimeshiba. Chakula cha kwenu is delicious.
Umeshiba wapi? Ni vile wewe umezoea vyakula vyenu vya kishua.
Hapana, sio siri, nimeenjoy sana. Bibi yako ni mcheshi sana. Nahisi ukishinda naye siku nzima huwezi kuboeka.
Ni kweli bibi yangu ni muongeaji sana. Inafika stage wakati mwingine hadi anaboa.
Sidhani. Lakini mbona kama Winnie hakuwa sawa na mimi? Kwani kuna tatizo?
Hapana bwana. Labda kwa vile ni mara ya kwanza mnaonana, ila mkishazoeana, Winnie ni mtu pisi sana.
Labda. Sawa, tuwae nyumbani kabla giza halijaingia. Ila leo wewe ndo dereva.
Unataka nikutupe kwenye mtaro?
Ukinitupa kwenye mtaro naye atakukumbusha kunywa dawa.
Mke wangu, natumaini sasa nitakuwa nimenyamazisha kilio chako, kwa sababu siku zote unanisumbua gorofa, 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 gorofa. Hapo umepapenda kwa imani yangu, na kuna kitu nilikuwa nataka wewe ndio ufanye maamuzi, lakini mimi nilikuwa na wazo sisi tukae chini, alafu John pamoja na Sandra wao wakae juu.
Kwanza kabisa niseme asante mume wangu kwa kulifanyia kazi ombi langu. Nimepapenda, ni pazuri sana kiukweli. Lakini mi nadhani sina pingamizi. Sisi tutabaki chini na watoto watakuwa juu.
Sawa Sandra, naomba usishangae mwanangu. Utaratibu wetu ambao nimeupanga katika hii familia, huwa napenda kuhama kila miezi mitatu, kuhama nyumba kwa ajili ya kurefresh mind, na nikiwa kwenye mazingira mapya basi naweka ubora zaidi kwenye kazi zangu. Huwa sipendi sana kuzoeleka sehemu moja. Lisikushangaze hili.
Hamna shida baba.
Basi sawa, mimi naomba niwaache nikaendelee na majukumu mengine.
Dad, wakati mwingine usini surprise kama hivi. Maana tumeenda mpaka nyumbani, hakuna mtu. But thank you.
Okay, baadaye.
Haya, kazi njema.
Sawa.
Okay.
Okay. Tunafika basi nyumbani.
So mama, ngoja mimi niende.
Mume wangu, unajua leo Mama Suzi alikuja hapa na anasema kwamba amepata dharura, hivyo atatoka nje ya huu mji kidogo. Kwa hiyo alikuwa anaomba Suzi abaki na sisi hapa kwa siku kadhaa mpaka pale yeye atakaporudi.
Mwache tu mtoto amlete kama kweli amepata emergency. Mimi sidhani kama kuna shida, kwa sababu Suzi ni kama mtoto wetu. Au wewe unasemaje mke wangu?
Mi sina neno kama ulivyosema. Suzi ameshakuwa binti yetu, ukizingatia amekuwa pamoja na John. Kwa hiyo hakuna shida kama atakuwepo hapa kwa huo muda.
Basi wewe mpe taarifa, mwambie hakuna lolote baya, ajisikie hapa ni nyumbani.
Asante mume wangu, nashukuru.
Alo Mama John.
Halo Mama Suzi, habari za muda? Sasa nilijaribu kuongea na Mr. kuhusiana na lile swala lako. Mr. amekubali,
We, usiniambie shogangu. We, mume wako amekubali?
lakini kuna changamoto kidogo. Unajua pale nyumbani ulipokuja wewe, sisi tumepata dharura, hivyo pale tumehama. Kwa hiyo nilikuwa naomba kabla Suzi hajaanza kutoka, mwambie anipigie simu ili nimpe location ni wapi tumehamia.
Jamani, sijui hata niseme kitu gani. Hakika Mungu akubariki sana. Najivunia kuwa na rafiki kama wewe. Asante kwa mara nyingine. Nashukuru sana shoga yangu. Hakika hizi Suzi habari nikimwambia atafurahi sana. Nilikuwa nawaza siku zote nimwachie nani.
Haya, safari njema kipenzi.
Sawa, haina tatizo. Suzi! Suzi!
Abe mama.
Hebu fanya uje hapa kwanza. Shogangu wewe kukaa kujifungia ndani kama mwali vita kupita vitu vingi. Shoga, nina ubuyu mpya. Tena hii ni bonge la news. Hebu kwanza jivunie kuwa na mama kama mimi mwenye akili nyingi.
Ndiyo mimi najua mamangu wewe una akili.
News hapa. Hivi unajua kama mamake John amekubali wewe kwenda kukaa huko?
We mama usiniambie. Mama, kwani amekubali nikakae kwao?
Sio kwamba ujirukishe hapa. We furahia upuuzi, unaikaa ndani huko kuanza kushughulika na TikTok, uende kule kwa kina John uende ukaniaibishe. Ndugu, utarudi hapa. Sio kwamba nakupeleka kule ukaite za kuleta, utarudi hapa. Nimetafuta hii nafasi kwa hali na mali ili mtoto wangu uende kule. Sio kwamba uende kule katilimbue mambo. Nakupeleka kule ili wewe uende kauteke moyo wa John. Hakikisha wazazi wake wanakupenda kisawasawa. Unanielewa?
Ah, mama kuanzia leo mimi siingii TikTok, sifanyi challenge za TikTok na hilo mama mimi nalijua.
Sasa sio sema umenielewa, alafu karudia yale yale. Nenda kavulunde na uharibu. Je, utarudi hapa? Ndugu yangu, ninavyokujua wewe binti yangu na jinsi nilivyokulea kwa matashtiti. Ukimwona John kakaa pale, mama jipigishe deki. Tena wewe tena. Ay, jinyanyue, jinyanyue. Piga hata kibuno. Mbona atakuelewa?
Mama, wewe nipe mwezi huu.
Mmoja.
Jioni nitakuwa nimemweka hapa. Na kale kabinti nitahakikisha pale kanaondoka. Sijui unanielewa mama.
Ay, hayo si ndo mambo.
Sasa mama, kwa kuwa leo umenifurahisha, Ngoja mimi nikakupikia chakula kitamu ambacho hujawahi kula tangia uzaliwe.
Usitaki kuchekesha watu walionona. Wewe. Nini kuja binti yangu usijue hata kupika. Chakula ukipika kibichi, kimezidi chumvi au tepe. Aya, kajipikia wewe uchafu wako.
Leo umeleta karoti nene kweli. Zai, kumbe leo upo. Basi nilijua leo umeingia kazini.
Kazi wapi shoga yangu, yule mama ananizingua kinyama. Imebidi niache kazi tu, sina jinsi.
Pole sana shoga yangu. Unajua hata hivyo umevumilia sana eh? Nasikiaga pale wadada wakage hata mwezi.
Ndio hivyo mwaya. Nasikia Sandra sasa hivi anaishi ushuani.
Ila watu mna maneno. Mara hii tu ili jambo limeshasaga mtaa mzima.
Nimepewa tu umbea na mtu.
Najua watu wa mtaa huu vizuri. Mumbea tu maendeleo.
Kwa hiyo ndo mama tuseme mtaa mzima, sio?
Hapana bwana shoga yangu, sio hivyo.
Haya bwana, tuachane na hayo. Kuna mchezo unaanza, sijui ungependa kuingia.
Ni shilingi ngapi kwa siku au wiki?
2000 kwa siku. Tupo watu 8. Tukifika 10 mchezo unaanza.
Basi niweke shoga yangu.
Hayo ndo maneno sasa. Tena kijumbe mimi mwenyewe.
We.
Mama, naomba nazi.
Mbona unaamka mapema sana na bado upo kwenye dozi?
Unajua John, si huwa tumezoea kuamka mapema. Kule bibi yangu huwa anachoma mandazi asubuhi. Kwa hiyo tunamkaga saa 12 mpaka saa 11.
Umeshasema ni kwa bibi, hapo hupaswi kuamka mapema kabisa. Hizi kazi ni za house girl, hivyo inabidi yeye ndo afanye. Good morning mom.
Morning.
Shikamoo mama.
Maraba. Sandra, mbona mapema hivyo? Unataka kwenda wapi?
Hata mimi limenishangaza, ndio maana unaniona hapa nilikuwa nauliza.
Hebu acha hizo kazi. Dada wa kazi atakuja kufanya. Sawa?
Ah, lakini
Hakuna cha lakini hapo. Naomba uende dining ukapate breakfast then uingie chumbani ukapumzike.
sawa.
Fanya kama nilivyokuambia.
Sawa mama, mimi nielekee ofisini sasa.
Lakini hujapata breakfast.
Yaani leo na kikao muhimu sana, hivyo kuna watu na wawai. Nadhani nitakunywa ofisini. Lakini vile viatu ninavyovipenda sijaviona kule juu.
Mwenzio leo nimekumbuka zamani. Nimesha kuandalia kitambo. Viko nje.
Sawa. Asante. Baadaye.
Haya, kazi njema.
Nakupenda penda wewe, nakutaka taka wewe, nakupenda penda wewe.
Sandra, fanya nilivyokuambia.
Hey, what's up, man?
King Mzidole.
Yeah. Naona upo busy mzee.
Karibu.
Asante. Sijamuona Suzi hapa. Yupo wapi?
Umeanza. Umekuja kwa ajili ya Suzi au kwa ajili yangu?
Oh, come on. Nimekuja kwa ajili ya vyote mzee. Vipi? Bi mkubwa na mshua wakoje?
Wanaendelea vizuri. Mama juzi alikuulizia.
Vipi safari yako? Ilienda poa?
Sio mbaya, namshukuru Mungu. Na cha kushukuru ni kwamba project yetu imechaguliwa. Ni swala la kusubiri tu mchakato wetu uanze.
Hongera sana.
Shukrani. Lakini bado hujaniambia Suzi upo wapi?
Suzi leo hajaingia kazini, ila kama una shida naye sana, inabidi uende kwao.
Oh, John. Yeah, itanibidi nifanye hivyo. Maana unajua ni kiasi gani namuelewa yule mwanamke. Tena sana. Lakini ni vile tu hakuwahi kunipa nafasi ya kunisikiliza.
Kaza buti, ipo siku atalegeza kamba.
Sawa. Naona umepiga hatua mzee, pamebadilika.
Ya, karibu sana.
Yaani umeamua kuniachia kazi mwenyewe, si ndio?
Mama, kuna kazi nilikuwa naishughulikia. Leta basi nikusaidie.
Unisaidie nini wakati mimi kazi nimeshamaliza? Hebu nenda kwa kaniletea mkaa uje koleza hapa tuchome mandazi. Liangalie vile. Yaani huyu toka atoke kwa dadake amebadilika. Sijui ana matatizo gani, sijui ni wivu au ni nini.
Nisaidie kurequest bajaji.
Okay, na mimi nitapanda, mnishushe jirani na nyumbani.
Kwa kupenda kitonga shoga wewe.
Nani anayependa shida hapa duniani? Hebu niache bwana.
Ingia. Ingia. Atakuwa ni nani?
Oh, King.
Umekuwa handsome. Kumbe umerudi Bongo.
Asante. But you look so beautiful.
Karibu.
Asante. Mambo.
Poa.
Vipi, mbona na mabegi tena? Safari ya wapi?
Naenda kwa kina Joni. Nitakaa muda kidogo. Vipi? Mmeshaonana?
Yeah. Hata hapa nimetoka ofisini kwake. Lakini sikukukuta kule, ndo maana nikaja hapa. Lini utakuwa na nafasi ili tuweze kuzungumza? Maana nilikuwa nahitaji kuongea na wewe. Ni kitambo sana tujaonana. Unajua eh?
Nitakujulisha kwa sababu hata na mimi nina mazungumzo na wewe. Pia afadhali umerudi. Kuna kitu nataka unisaidie.
Okay. Hakuna shida. Nadhani tukipata muda tutalizungumza hilo. Basi sawa. Twendeni niwapeleke maana gari lipo jirani tu hapo.
Si ulikuwa bado hujarequest? Wewe.
Mbona nifinya?
Si ulikuwa bado hujarequest? Okay. Tunaweza tukaenda.
Sawa, hakuna shida.
Labda sina bahati na mapenzi, nampenda hanipendi, nami bila yeye mi siwezi, maana nampenda kweli. Najitahidi nijipe likizo, moyo nakataa, kisa moyoni kwangu bado unaishi, la kwako sijafaa. Ama wenzangu nalipiza, wala kuumiza nyuma, amini kwako nimependa, mpaka roho inaniuma. Hey. Love me again, love me again, love me again, love me. Najitahidi nijipe likizo, moyo nakataa, kisa moyoni kwangu bado unaishi, la kwako sijafaa.